Wa Bunduki TV, tunaendelea kuweza kupata mawili matatu kuhusiana na kijiji hiki cha Kapunga, na katika msafara tumefanikiwa kutembea na mgeni wetu huyu. Huyu ni mgeni tumetoka naye mjini. Yeye amependa naye aje Kapunga aone project za Kapunga ziko vipi. Je, atatumia muda huu kwa ajili ya kujitambulisha haswa yeye ni nani, lakini pia ataongea mawili matatu kuhusiana na safari yake na project nzima ya Kapunga. Yeye kama yeye kaionaje? Bwana, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Bernard Gerard Oiso.
Bernard Gerard Oiso, sawa.
Mimi ni mtaalamu wa kompyuta.
Aha, huyu ni mtaalamu wa kompyuta, engineer IT wa kompyuta. Kama kompyuta yako ina shida, huyu bana ndo muhusika. Okay, wewe unaionaje safari hii?
Safari ni nzuri. Of course muda mwingi tunatumia kuangalia angalia kompyuta. Kwa hiyo kutembea mazingira kama ya kwanza tunatoa macho nje kidogo kuangalia na vitu vingine. Alafu pili, tumetoka kuja kujifunza. Kujifunza kitu kingine tofauti na vitu ambavyo tumezoea kuishi navyo mjini.
Okay, wewe kupitia project hii ama safari hii umejifunza nini labda hapa Kapunga?
Hapa Kapunga kitu cha kwanza nimejifunza jinsi ya kulima mpunga. Jinsi unaweza ukafanya vipi ili uweze kuongeza kipato chako kufanya kwa kilimo. Unaweza ukalima mpunga, ukauza mchele, ukanunua mpunga, ukapunga ukaenda kuuza mkoa mwingine pia ukaongeza kipato chako.
Safi kabisa. Kumbe safari yako umeweza kupata faida ya maeneo haya. Okay, unawashauri nini ambao hawajafanikiwa kufika hapa Kapunga?
Kwangu mimi nawashauri kwamba waje wajifunze, wanaweza wakapata njia nyingine ya kuongeza kipato chao, wanaweza wakaja wakakodi mashamba huku wakalima, wakanunua mpunga. Yeah.
Mpenzi mtazamaji, hii ni Bunduki TV na mimi ni Omi Krisho Mikrosha, ni baba la baba the Chuga Kabadisha, tuko Kapunga. Kama nilivyoweza kutangulia, tumetoka kuhojiana na Benedict Oiso IT huyu wa Bunduki TV, lakini pia tumetembea leo pamoja na CEO wa Bunduki TV. Huyu ni Bunduki TV, naye atakuja kuongea mawili matatu, hususan ataielezea safari ya Kapunga iko vipi, project alizozikuta zikoje na nini haswa amejifunza kupitia tour hii ya Kapunga. Nitumie fursa hii kwa ajili ya kumkabidhisha Mike CEO wa Bunduki TV aweze kuongea nanyi mawili matatu. CEO, karibu.
Eh bwana, mambo vipi? Jina langu ni Saidi Bunduki, CEO wa kampuni nzima ya Bunduki Media kama kawaida. Eh bwana, leo kama ulivyosikia kwa ndugu yangu Omikrishna, Baba la Baba, the Chuga Kabadi Shah, five names on one guy. Ehe, amekuelezea kwa urefu sana kuhusiana na safari hii ya Kapunga. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kabisa kwa kutujalia kufika sehemu hii kwa salama kabisa. Kwa hakika tumefurahi. Unajua bwana, kabla hujafika sehemu lazima kuna mindset unaijenga katika kichwa chako. Naweza nikafika pale nikakuta pako hivi, pako hivi, pako hivi. Sasa kwa upande wangu mimi mindset yangu ambayo nimeijenga na kufika pale, kiukweli kabisa nimekuta mambo tofauti sana. Nimekuta mambo tofauti sana kwa sababu kunapendeza. Yani ni sehemu ambayo macho ukitizama yanafurahika, masikio yanafurahi na mwili mzima kwa ujumla. Ni sehemu ya kujifunza. Mbali na kwamba ni sehemu ya kibiashara, ni makampuni makubwa ambayo yamewekeza katika mradi huu wa mpunga, lakini pia kwa wewe mtazamaji ama kwa wewe raia unaweza ukafika, kwa kweli kunapendeza, angalau hata kupiga picha kama unavyoniona mimi hapa. Kama utakuwa nyuma yangu naona mashamba haya, kiukweli yanapendeza. Niseme tu tumejifunza mengi kutoka kwa watu mbalimbali ambao tumewakuta hapa, wafanyakazi na viongozi kwa ujumla, na sisi wenyewe pia tumejionea jitihada za kazi inayofanyika katika kuhakikisha uchumi wa Tanzania unakuwa. Leo nisiwe na mengi, nyuma ya kamera yuko pale Make Pro mtu makini Alpha aka 70. Jina langu ni Saidi Bunduki, endelea kuwatch.
Lakini bila kusahau nitumie fursa hii pia kuweza kumtambulisha director wetu wa Bunduki TV, naye ana mawili matatu ya kuweza kuongea juu ya tour hii ya Kapunga Rice, huwa wanapaita Kapunga Rice, yani sehemu ambapo inapatikana mchele. Tanzania nzima mchele mtamu unapatikana Mbeya, Kapunga, Tanzania. Huyu ni director naye ana mawili matatu, karibu.
Yes bana, don't get twisted. It's your boy, your favorite director, Make It Pro behind the MIC. Nimekuwa nikikaa sana nyuma ya kamera, leo naonekana mbele ya kamera, sio kawaida sana. Bana, tuko Kapunga, tulikuja kwa ajili ya project na vitu kama hivyo. Namshukuru Mungu tulifika salama, tumefanya project salama, na sasa hivi nipo kwa ajili ya kuongelea vitu viwili vitatu ambavyo nimeviona. Cha kwanza nimeona biashara ya mpunga kwa hasa kwa watu ambao wanalima. Tumekuja kabisa kiwandani ambako hatua zote za awali mpaka final zinaanzia hapa, na hapa ni tupo Kapunga. Tumeona mashamba makubwa ya wawekezaji na pia ya wakulima wadogo wadogo, yote tumeweza kuona. Nilichokiona ni fursa. Fursa wapi? Nimeiona fursa ya biashara, haswa biashara ya mchele. Kama utakuwepo wewe mjasiriamali, unaweza ukachukua mchele Mbeya ukapeleka mkoani na vitu kama hivyo, ukaweza kujiongezea kipato. Bana, tuwekeze katika kilimo, haswa kilimo chenye tija, kwa sababu nimeona huko kote ni mashamba ya mpunga kama ambavyo utaweza kuona hapo. Nimeona fursa kubwa sana ambayo mtu unaweza ukaamua kujikita kwenye kilimo na ukaweza kufanya vizuri. Bana, mimi niseme asante sana, nashukuru kwa nafasi hii, mbarikiwe.